Welcome back to our top 3 videos of the day. Mazee, na ukinicheki wewe jua tu mbiu ya mgambo imeshalia. Na once mbiu ya mgambo imelia, wewe jua kuna jambo. At number 3 kuna hii video ya Mosiria.
God was telling me through the people that this matter you should keep away from it.
And step aside.
I stepped aside. I also fasted for 2-3 days.
Yeah. At number 2 kuna huyu demo anajulikana kama Ntazola na
And I got the message.
Ni nini mbaya na vijana wa sura mzuri? A handsome looking man, but you sound like crap.
So at number 1 ambayo ni finale, unajua hii nayo lazima itawafanya mkuwe na pressure obvious.
Kama unajua umefikisha miaka 25, wachana na mambo ya kupost memes kwa WhatsApp status asubuhi hadi jioni.
God was telling me through the people that this matter you should keep away from it.
And step aside.
I stepped aside. I also fasted for 2-3 days and I got the message. Even what's happening right now, I got it before it came. That's why I said, let me step aside. This is beyond me. Let it take its course. And God truly communicated to me, even before it got where it is. And I'm just saying that what I've also noted, Alicia Kanini and Marion could be on the same WhatsApp group, which is true, but that does not mean that the legality of it, action shouldn't be taken. And I'm appealing to the police. All girls who are engaging in this kind of adult content, investigate and let them be brought to book. Because we are not a country that promotes immorality. We are a country that is governed by the rule of law, the country that should protect our morals, protect our girl child, protect our boy child, protect the young generation. And what I've seen, and also what I've seen on the social media is unfortunate. And I appeal to those who are celebrating on social media, posting and cheering. Remember, we need to use this as an example to tell others not to do this kind of acts, not to criticize them, but to advise them.
Late Mosiria amekuwa na trend mbaya sana, na the reason why Mosiria alikuwa na trend ni kwa sababu ya the famous lady ambaye anajulikana kama Miriam Naipei. Okay? So ukiona msee amefika to the extent ya kufast and pray, okay, praying and fasting inamaanisha hata yeye imeshamlemea. Una get like ground imeharibika. Unaona? Ground imekuwa mbaya. Unajua Kenyans ni wale watu wenye wakiamua kukuattack watakuattack spiritual, financially, okay, watakuwa mentally, physically, hao ni watu watakuattack everywhere, anywhere. Unaona ine like Kenya, Mkenya ni ule msee mwenye akiamua ni kufocus ana focus, una get? So hii yenye Mosiria ameamua mpaka kukuja na kuambia wasee ni aje hiyo story, okay. Mosiria anasema vizuri sana, yeye alikuwa ameshaiona hii kitu before, na ndio maana niliwaambia siku nyingine hapo huo Mosiria, okay, kuna watu ni kama walikuwa wamejua story ya huyu dem ambaye anajulikana kama nani, Naipei. Watu walikuwa wamejua, basi sasa walikuwa wameamua tu kunyamazia, oh, join haja uanike msee, haiwezi kukusaidia. Unaona? So hiyo wakati walikuwa wanampush, wanampush, wanamwambia wewe Mosiria, hii tunafanya haifai. Just focus na your things, wachana na hii maneno, wewe shughulika na wizara ya environment ambayo huko. Sawa sawa. So Mosiria amekaa na amesema ni aje, mtu anafaa kuchukuliwa sheria sasa. Like anaitwa nani? Naipei ndiye anafaa kuchukuliwa sheria. Like yeye ndiye anafaa kushtakiwa, koti isikizwe vizuri sasa na yeye akuwe judged.
Ni nini mbaya na vijana wa sura mzuri? A handsome looking man, but you sound like crap. Immediately you open your mouth, ha, you don't match your aesthetics, brother. This is free advice from a caring sister. Same applies to women. A very good looking, beautiful girl, but you can't construct a complete English sentence. Free primary education. Ulikuwa wapi? Rudi kwa shule, rudi ndani ya shule uende ukasome. Msichana mzuri but unauma mdomo. You can't have a mental conversation with someone because you can't speak good English. What is wrong with you? Go and read English aid. Jesus Christ, you died on the cross for the wrong people. Oh my God. Mimi nataka kuongelesha huyu kijana anakaa vizuri. Anaongea shit. Really? No, this is really boring for real.
Naona tu watu wakiishi single, naona tu watu wakikaa single.
Because Ntazola anasema vizuri sana, as long as you can't construct a sentence, yeah? Hivi kama tu huwezi construct a sensible sentence ya kuongea na dem, unapata nini? Kama wewe mwanaume na hiyo WhatsApp yako yote huwezi construct a sentence, inamaanisha kupata Ntazola itakuwa ngumu. Wacha niwapatie story. Unajua kuna wakati yenyewe, ile wakati yenye watu hata wako wanakatiana, by the way. Ulikuwa unatembea hivi kwa barabara, unaona mrembo ndio ule, unafuata mpaka kwao, unajua kwao, sawa sawa. Una time siku ingine kama ametumwa kisiagi tinga tinga ama ametumwa maji. Sawa sawa. Tunarudi hizo enzi by the way. Kama unataka tuongee kizungu na kizungu imetulemea, itabidi tu tumefanya hivyo. Una time kama ameenda maji, unashika kwa barabara, unakimbiza kabisa, unaleta mpaka kwa nyumba. Na once amefika kwa nyumba, hivyo ndio amefika, hivyo ndio umeshaoa bibi. Kama mnataka tukue hivyo basi, unajua vitu zingine unafaa kutuambia alafu utuambie solution. Lakini mambo ya kutuambia tu tusome tena, hiyo ni nini hiyo? Yeah? Ntazola anasema vizuri sana. Yeye anataka like kama unaweza communicate na kizungu wewe, as long as message imeshafika. Unaget? Hata kama utatumia signs, unajua kama kitu yenye inakuanga kitu yenye itakangi hata effort mingi ni love. Unaget? Pia macho inaweza kuambia huyu msee naye ananipenda. Unaona? Like signs pia zina work. Yeah? To gift hapo hivyo inajuanga tu msee iko tu sawa. Mambo ya kizungu sidhani kama kizungu inasaidia anywhere in relationship, si ndio? Hiyo okay, by the way, hiyo ni kulingana na Gloria Ntazola. Unaona? Ndio alisema amekutana na msee fulani hapo hivyo akamwambia niaje nini nini ka kizungumkuti kidogo, akona hii kizungu ikuishe. So una date kizungu ya msee ama una date msee? Yeah? Yeah. Kama mliamua mta date for looks ni sawa. Kama mliamua mta date for fluent English ni sawa. Yeah, but sasa okay, si ya kila mtu. Okay? So mtu mwenye ametoka mahali kwenye hakuna Kiswahili, mtu mwenye ametoka Tanzania, uniambie sasa yeye atapata dem ama atapata girlfriend? Like tujaribu like tuangalie vitu zingine.
Kama unajua umefikisha miaka 25, wachana na mambo ya kupost memes kwa WhatsApp status asubuhi hadi jioni. Unasumbua watu kwa school group, kwa family group, unapost memes, uko na miaka 30, 35, hauna hata aibu. Vitu zingine ni poa tuambiane ukweli. Memes ni za teenagers na watu early 20s. Ukifikisha 24, 25, wachana na mambo ya memes.
Huyu jamaa amesema hivi na hii kitu imefanya akapata like watu wanaona ni kama ameongea kitu yenye hata haifai kuongeleka. Sawa sawa. Unajua kama kuna kitu moja na life, life inakuanga na personal decisions. Sawa sawa. Life inakuanga na freedom of expression, inakuanga na like life iko na kila kitu. Alafu ikuja bado ni kwa government ya Kenya kuna freedom ya kufanya. Iko, this is a democratic country. Mtu ako na right ya kufanya kitu yote yenye mwenyewe anajisikia kufanya. Alafu kuharibia sana kukakuja simu, kukakuja nini, like kuna social media. Wewe fanya kitu yote unataka kufanya nayo, sawa? So jamaa amekuja na akaamua kupiga wasee advice. Akamwambia ni aje, mmesikia venye amesema, sawa sawa. At 35 uko 5 uko una post ati wewe unatuwekea tu memes na nini na nini. Punguzeni pressure. Unaona? Huyu jamaa tu ni yule mzee mwenye alikuwa ameamua kujibonga like according to him. Yeye aliona okay, wacha at least nisaidie hawa watu niwaambie at 35 mtu hafai kuwa na post au unashinda umeupload memes nini na nini na nini, unatupostia status hapa hivi. But kwa watu, I think kwa watu wenye wanaelewa social media sana, kwa watu wanatumia social media sana, I think vitu mingi zenye hufanyika hapo inakuanga msee kwa advertise business nini, kwa upload, una update nini umeleta, kama wewe ni msee wa kufanya online business, una get, lazima uupload. Okay, lazima uupload. So I think huyu jamaa ni kama okay, yes ako na point, but sasa hiyo point yake ni kama I think hakuileta vizuri, unaona, but point nayo ako nayo, point nayo ako nayo, lakini huwezi anza kukataza msee kupost wakati msee ako na bundles, ako na nini, ako na nini ya mtu atumie simu yake venye anataka, mtu afanye na kitu yake venye anajisikia. It is a democratic country, simu ni yake, freedom ni yake. Kuna mwenye amesema atapost mpaka atafike 70, unaona, na hiyo ni uamuzi wake, sawa sawa. So sometimes venye wewe unaona life si venye msee mwingine anaona life. Wakati unaona we hii ni period yako ya kuacha kupost, kuna mwenye sasa amepata simu anajua sasa ndio natesa kutesa. Yeah. Kuna wenye wanapost zenye hazifai na kuna wenye wanapost zenye zinafaa. Like it is a it, Free world, wewe fanya venye unajisikia. Niyo nilikuwa nayo, make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Adios. Muchacho.